Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, ninakusalimu katika jina zuri la Yesu Kristo Bwana wetu. Ninakukaribisha katika kipindi chako ukipendacho cha Jifunze Biblia. Ungana pamoja nami kuanzia muda huu mpaka tutakapomaliza. Kumbuka tunaendelea na somo letu la namna ya kutafsiri Biblia, yani Biblical Hermeneutics, namna ya kutafsiri maandiko matakatifu, na pia tutaendelea na maswali na majibu. Maswali ya ndoa na uchumba yamekuwa ni mengi, lakini hayo tutaendelea kuyajibu ili kutuweka vizuri. Leo tutakwenda kuangalia swali linalosema, je, ni makosa gani ya kawaida ambayo wachumba wengi hufanya na yanawezaje kuharibu ndoa yao ya baadaye ikiwa hayatashughulikiwa mapema? Je, ni makosa gani ya kawaida ambayo wachumba wengi hufanya na yanawezaje kuharibu ndoa yao ya baadaye ikiwa hayatashughulikiwa mapema? Hili ndio swali ambalo tutakwenda kulijibu katika siku hii ya leo. Tutakwenda kuangalia makosa matano. Kabla tujasonga mbele zaidi, na tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Baba Mungu, asante. Umetupa wasaa mwingine tena wa kujifunza. Ni neema yako ambayo inayatenda haya. Ninaomba Bwana ukapate kutuhudumia. Roho wako Mtakatifu ndiye mwalimu wetu wa kweli, akapate kutuhudumia wote, na mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, ili wote kwa pamoja tukapate kupokea ufunuo huu ambao umeuandaa leo kwa siku hii, e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba na kuamini, amen. Penzi mtazamaji wa Sibuka TV, mimi hapa naitwa Mchungaji Richard Michael Mmasi, ni mchungaji katika kanisa la EAGT Unyinga. Tuko hapa Singida Manispaa na ninatumika kwa nafasi ya mhazina wa jimbo la Singida Kati na ninamtumikia Mungu mahali hapa. Kwa mawasiliano yangu ni 0767 684188 na waweza kunipata kwa email address ukiniandikia richardmmasi@yahoo.com. Vile vile waweza kunipata kwenye kurasa za kijamii ambazo ni Facebook, Instagram, YouTube na TikTok kwa kuandika Mchungaji Richard Mmasi. Hapo utanipata na vipindi mbalimbali ambavyo nimekwisha kuvipakia, utaweza pia ukavifuatilia. Lakini vile vile katika Sibuka TV waweza kutupata kipindi cha Jifunze Biblia kupitia TV yako hii siku ya Jumatatu saa 10:30 mpaka saa 11:30 kipindi hiki kinarushwa. Lakini siku ya Jumanne ni marudio yake ambayo yanaanza saa 10:30 mpaka saa 11:30 jioni. Kumbuka pia waweza kutupata kwenye YouTube kwa kuandika TV Sibuka EAGT. Hapo utapata vipindi mbalimbali ambavyo tumekwisha kuvipakia katika channel yako hii ya Sibuka TV. Hivyo ninakukaribisha sana uweze kushiriki mafundisho mbalimbali ambayo yapo katika mtandao. Na hebu tuangazie sasa kipindi kilichopita. Tuliangalia swali ambalo lilikuwa linasema, je, uchumba wa Kikristo unapaswa kuwa na mipaka gani ya kiroho, kihisia, kimwili ili usiharibu ndoa ya baadaye? Uchumba wa Kikristo unapaswa kuwa na mipaka gani ya kiroho, kihisia na kimwili ili usiharibu ndoa ya baadaye? Hili ndio swali tuliloliangalia katika kipindi kilichopita kwa wiki iliyopita. Na tulifahamu kuwa uchumba unapaswa kuwa moja, kuwa na mipaka ya kiroho, kwamba katika uchumba lazima tuweze kuwa na mipaka ya kiroho. Lazima tuweze kujua kabisa jambo hili ni la kiroho na ni lazima tuweze kulifanya pasipo kuliacha. Hii ni ikiwa ni pamoja na kushiriki ibada, kufanya huduma kama ni huduma ya kuimba kwaya, kama ni huduma ya kuhubiri Injili, ni mwalimu, ni mwinjilisti, lazima kuendelea kufanya hivyo.
Na kuacha kufanya hivyo, hapo unavuka mipaka. Lakini uchumba unapaswa kuwa na mipaka ya kihisia. Mipaka ya kihisia ni pale ambapo tunachochea mihemko yetu, vionjo vyetu vya macho ama vya ngozi au vya mwili. Pale ambapo tunaangalia vitu vinavyofaa peke yake na visivyofaa hatuwezi kuviangalia. Hiyo ni pamoja na picha mbaya chafu, kuandika meseji mbaya chafu zenye maneno ya kimahaba. Lazima tuwe tuna mipaka ya kihisia. Video ambazo tunaziangalia kwenye simu zetu, ama watu ambao tunawafuatilia wanajiheshimu kwa kinamna gani. Kwa hiyo lazima tuwe tuna mipaka ya kihisia. Wachumba wanapokuwa katika uchumba wao lazima waweze kutunza hili. Lakini pia uchumba unapaswa kuwa na mipaka ya kimwili. Wale wawili ukaribu wao lazima uweze kuwa na mipaka. Si kwamba mchumba anatoka nyumbani kwao au nyumbani kwake anaenda kwa mchumba wake, wanaonana, wanakaa kwa masaa 3, 4, 5, tena gizani, nyakati za usiku. Hapana, lazima kuwe kuna mipaka ya kimwili. Miili yenu isisogeleane sana. Kama usipojali huu mpaka wa kimwili, mnaweza mkaanguka katika dhambi ya uasherati na likawa ni jambo baya. Kwa hiyo lazima kuwa kuna mipaka ya kiroho, ya kihisia na ya kimwili pia. Lakini pia uchumba unapaswa kuwa na mipaka ya ukweli na uwajibikaji, kwamba ukweli lazima uwe ni kipaumbele, uongo ukataliwe kabisa. Na hayo ndiyo mambo yasiyofaa, kama yakiendekezwa hiyo haitafaa kabisa. Na kwenye uwajibikaji ni pale ambapo unajua kabisa umefanya jambo lisilofaa, jambo la kimakosa. Kama ukielezwa, wajibika, kubali, rekebisha, alafu uendelee kusonga mbele. Kwa hiyo huu ni mpaka mmojawapo wa nne. Na watano na wa mwisho, uchumba unapaswa kuwa na mipaka ya matarajio na nafasi. Lazima wachumba waweze kuwa tayari kusubiri, waweze kutarajia. Sio kila kitu lazima kifanyike kwa muda mfupi, mwezi mmoja au wiki mbili unataka ukamilishe kila kitu, haitawezekana. Lazima kuwe kuna mpaka wa matarajio. Matarajio yako ni yapi? Yale ambayo unayasubiri kwa mwenzi wako ni yana mipaka gani? Kwamba unataraji akufanyie kitu gani na gani na gani. Lazima uwe na mipaka. Usitarajie, usiweke matarajio makubwa kupita hata uwezo wa yule mwenzi wako. Kwa hiyo lazima tuwe tuna mipaka na nafasi, ile nafasi ambayo tunataraji kuipata katika uchumba na katika ndoa, lazima tuweze kuwa na mipaka nayo. Usijipe muda wote ya kwamba utakwenda kuwa na muda na mwenzi wako kuanzia asubuhi mpaka usiku, usiku mpaka asubuhi. Hapana, lazima kuwe kuna mipaka fulani. Kwa hiyo kama hii mipaka ikiwepo, basi tunajua ya kwamba huu uchumba unaenda vizuri na utafikia katika hatima nzuri na utukufu wa Bwana utainuliwa, kwa sababu kiukweli katika uchumba msipowekeana mipaka, basi hapo mjue kwamba hata uchumba wenyewe unaweza ukaharibika. Kwa hiyo uchumba wa Kikristo haupaswi kuendeshwa kwa hisia pekee, yaani unaenda kwa mihemko tu, matamanio ya kimwili tu. Hapana, lazima uende kwa kiroho. Lazima unapaswa kulindwa kwa ukweli, kwa utakatifu na kwa uaminifu na kwa heshima. Huo uchumba lazima ulindwe kwa ukweli, kwa utakatifu na kwa uaminifu na kwa heshima. Haya ni mambo ya kiroho. Mipaka ya uchumba si ya kuzuia upendo, wala haina maana ya kusema ya kwamba kama msipoonana ana kwa ana tena nyakati mbaya, sio kwamba ni upendo utashuka. Maana wengine wamekuwa wakisema ya kwamba Nikubalie niamini kama unanipenda kweli. Hiyo ni mbaya, lakini ili kuchochea upendo wenye heshima ni lazima kuwe kuna mipaka. Kwa hiyo ni kulinda ili usije ukaharibu ndoa ya baadaye. Kumbuka, kama msipojizuia, msiposema ya kwamba mpaka siku itakapofika ndipo utakapoweza kuendelea na mambo ya ndoa, basi hiyo uchumba utakuwa ni wa maana sana, ni wa msingi sana, na utakuwa na shauku. Lakini hii habari ya kuanza kufanya masuala ya ndoa kabla ya ndoa yenyewe hupoteza heshima, hupoteza utakatifu, hupoteza nuru ya kimahusiano mbele za Mungu. Kwa hiyo sasa ni vizuri sana ukazingatia hii mipaka yote mitano: mipaka ya kiroho, mipaka ya kihisia, mipaka ya kimwili, mipaka ya ukweli na uwajibikaji, na mipaka ya matarajio na nafasi. Hii ni mipaka muhimu sana enyi wachumba mnayotakiwa kuwa nayo, lakini vile vile wale ambao wanatarajia, lakini vile vile kwa wale walezi pamoja na wazazi, lazima tuhakikishe watoto wetu tunawajenga kuwa katika mipaka hii ili wasije wakaharibu maisha yao ya baadaye, maisha yao ya ndoa. Kwa hiyo uchumba wa Kikristo haupaswi kuendeshwa kwa hisia peke yake. Unapaswa kulindwa kwa ukweli, utakatifu, uaminifu na heshima. Mipaka ya uchumba si kuzuia upendo, bali ni kulinda ili usije ukaharibu ndoa ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya kuangalia somo hilo lililopita na kuona umuhimu wa kuweka mipaka katika uchumba wa Kikristo, ni lazima sasa tuangalie makosa ambayo wachumba wengi hufanya wanapokuwa ndani ya uchumba wao. Sasa hawa wachumba wanaendelea na maisha yao, wanaendelea kuhusiana, wanaendelea kulinda mipaka yao. Ni lazima tuangalie makosa ambayo yanaweza yakajitokeza kwa wachumba ambayo yanaweza kupelekea hata kuharibu ndoa yao ya baadaye. Si kila uchumba huharibu kosa kwa kosa moja kubwa la ghafla. Mingine huharibika taratibu kwa makosa yanayopuuzwa mwanzoni. Kwa hiyo yanawezekana kuna makosa madogo madogo ambayo yanakuwa yanaendelea yanaendelea, lakini yakiendelea kupuuzwa, mwishoni hata uchumba unafutika, hata ndoa haiwezi kufanyika tena. Inakuwa kwamba mmepotezeana muda, mmepotezeana muda. Na ukweli ni kwamba wapo wachumba wanaoanza vizuri, lakini baadaye hujikuta wamejenga msingi mbovu wa maumivu kwa sababu ya maamuzi mabaya, kuficha ukweli, kuvuka mipaka na kupuuza tabia mbaya. Kwa hiyo sasa wengine wanaanza vizuri kabisa, kwa utakatifu kabisa, wanaanza hata kwa viongozi wa kanisa, mchungaji, mama mchungaji, wazee wa kanisa, wanaombewa na baadaye uchumba unatangazwa, process inaenda vizuri, lakini kama baadhi ya vitu visipowekwa vizuri, hii ni pamoja na kuficha ukweli, kuvuka mipaka na kupuuza tabia mbaya, inaweza ikapelekea kuanguka kwa uchumba na kuanguka kwa ndoa hiyo ambayo ilikuwa ikitarajiwa na wazazi wote wa pande mbili pamoja na viongozi wa kanisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuangalia ni makosa gani, na hicho ndio kipindi chetu cha siku hii ya leo. Kwa hiyo ndiyo maana si jambo la kutosha kujua tu nini cha kufanya kwenye uchumba, ni muhimu pia kujua nini kisifanywe. Ni muhimu sana kwamba si jambo la kutosha kujua nini cha kufanya kwenye uchumba. Ni kweli tumekwisha kujua, tumekwisha kujifunza mahali hapa, lakini lazima pia tujue nini si cha kufanya, nini ni kosa, hata kama linaonekana kama vile sio baya sana, lakini ni lazima tulijue ili tuweze kujihadhari nalo, ili uchumba uweze kuwa mzuri na wa baraka utakaowafikisha watu wa Mungu kwenye hatima ya ndoa takatifu. Kwa hiyo swali letu linauliza hivi: je, ni makosa gani ya kawaida ambayo wachumba wengi hufanya na yanawezaje kuharibu ndoa yao ya baadaye ikiwa hayatashughulikiwa mapema?
Jibu la moja kwa moja ni kwamba kuna makosa ya kawaida ambayo wachumba wengi hufanya na yasiposhughulikiwa mapema huingia ndani ya ndoa kama mizizi ya migogoro, maumivu na kuvunjika kwa uaminifu. Umeshawahi kusikia kwamba wanandoa wamekosana, wanaanza kukumbushana hata mambo kabla hawajaoana, mambo ya kwenye uchumba. Najua wewe tangu kipindi unanichumbia ulikuwa unanifanyia hivi, ulikuwa unanifanyia hivi. Kwa hiyo inaweza ikatengeneza mizizi mibaya ambayo inaweza kuwa ni maumivu, migongano na kuvunjika kwa uaminifu. Kwamba mtu anaanza kuonekana kwamba yani ni ana shida hiyo tangu awali. Kwa hiyo vitu hivi lazima vishughulikiwe ili kuleta amani na furaha katika ndoa badala ya ugomvi na uchungu na maumivu. Lakini vile vile ndoa ni uhusiano wa kudumu, wa pekee na wa karibu sana. Kumbuka kwamba unapoingia kwenye ndoa, huu ni uhusiano ambao hauna mwisho. Mwisho wake ni kifo tu, na ndivyo maandiko matakatifu yanavyotuambia. Na hata wakati tunafunga ile ndoa tunasema ya kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo sasa, kama hivyo ndivyo, lazima tuwe makini. Hata makosa madogo madogo lazima tuyarekebishe ili ndoa yenu iweze kuwa ni ya amani na ya furaha na ya baraka. Kwa hiyo sasa, uhusiano ni wa kudumu na ni wa pekee, kwamba hakuna uhusiano ambao utaweza kuufanya na mtu mwingine ambao unafananishwa na huo wa mwenzi wako, wa mume wako au wa mke wako, kwamba huo ni uhusiano wa pekee. Hata kama utakuwa na mahusiano mazuri na bosi wako, hata kama utakuwa na mahusiano mazuri na mama yako, na rafiki yako mwingine, lakini hautakuwa kama huu wa wanandoa. Kwa hiyo lazima tuuchukulie katika userious wa pekee unaostahili, lakini pia ni wa karibu sana. Wakati watu wanapokuja kuwatembelea ndugu zenu, jamaa na marafiki, wanaishia sebleni, lakini mchumba unaye ndani, unaingia naye chumbani, unakaa naye, unalala naye, unajifunika naye blanketi moja, shuka moja. Kwa hiyo ni mtu wa karibu kweli kweli, ni mtu ambaye huwezi kupuuza ukaribu wenu. Kwa hiyo wakati mnapoingia kwenye uchumba ni wakati sana wa kuangazia kwa ukaribu na kwa dhati kabisa kwamba hakuna makosa madogo madogo yanayoweza kuja kuleta hatari huko mbele. Lakini wachumba wanapaswa kujifunza mapema yale makosa yanayoweza kuharibu msingi wa ndoa yao ya baadaye. Kwa hiyo watu wengi huingia kwenye ndoa, kwenye uchumba wakiwa na matumaini, furaha na ndoto nzuri za maisha ya baadaye. Hilo lazima tuweze kuwaeleza kwamba ni kweli wanaingia wakiwa wana matumaini mazuri sana, wakiwa wana furaha, wanajua kabisa wanaenda kuanzisha familia, watakuwa na watoto, watakuwa na vitu vyao kwa jumla, watakuwa na miliki, watakuwa wana heshima kwenye jamii yao. Kwa hiyo wana ndoto nzuri za maisha ya baadaye. Lakini si wachumba wote wanaojua ni makosa gani ya kawaida yanayoweza kuharibu safari yao kabla hata hawajaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo wachumba lazima waweze kujifunza, na tunasema ya kwamba hapa tunapata maarifa kwenye kituo hiki cha Sibuka, kinakusaidia wewe kupata maarifa ambayo yatakuweka vizuri hata unapoingia kwenye uhusiano, unapoingia kwenye uchumba, uweze kujua vitu gani vya kuzingatia, makosa yapi ya kuyatambua na kuyarekebisha kabla ya ndoa, ili yasije yakawa mwiba kwenye maisha yenu ya baadaye. Wengine huangalia mapenzi tu, yani wachumba wengine, watu wengine huwa wanaangalia mapenzi tu, lakini hawachunguzi makosa yanayoweza kujenga msingi wa migogoro ya baadaye. Kumbuka ya kwamba ukiwa unaangalia mambo ya mwilini peke yake, utakuwa unaangalia masuala ya mapenzi peke yake, kwamba tutakuwa tunafanya mapenzi hivi na hivi na hivi, nitakuwa naye ni wa kwangu wa moja kwa moja. Lakini sasa ni lazima uweze kuangalia Msingi wa baadaye unajengwaje bila migogoro? Msingi wa baadaye unauwekaje? Na hapa kwenye uchumba ndipo mahali pa kuweka msingi mzuri. Kwa hiyo wengine huona dalili za tatizo, lakini huzipuuzia kwa sababu ya hisia, huruma au hofu ya kuachana. Kumbe inabidi kusema wazi, inabidi kurekebisha kabisa. Kumbuka ya kwamba uchumba sio ndoa, na hata kama ukiona kabisa kuna jambo ambalo unalirekebisha linashindikana kwenye uchumba, unaweza ukafanya maamuzi mengine tofauti na kwenye ndoa. Kumbuka ukishaingia kwenye ndoa, tumesema hayo ni mahusiano ya kudumu, ya pekee na ya karibu mno. Hakuna mahusiano ambayo ni ya karibu kama ya ndoa. Kwa hiyo usije ukaanza kuishi na mke wako kama rafiki ama kama jirani. Lazima uishi naye kama mtu wa pekee, wa jirani, wa karibu sana, mtu ambaye mnaishi milele, kwa sababu hata kama kuna jambo ambalo limeshindikana kurekebishwa, likiishaingia kwenye ndoa, hilo linakuwa ni la kwako, ni la kwako, huwezi kumwachia mtu yoyote. Hilo inatakiwa utembee nalo jinsi lilivyo. Kwa hiyo mahali pa kuweka vizuri mambo haya ni katika uchumba. Hapa ndipo unapoweza kurekebisha, ukaona kwamba ninapoongea hivi tabia inarekebishika, ninavyoongea hivi tabia irekebishiki. Kwa hiyo sasa hapo unaweza kuchukua maamuzi kabla hujaingia kwenye pingu za maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo somo letu la leo ni la muhimu sana, kwa sababu linatusaidia kuona si tu kile kinachovutia katika uchumba, bali pia kile kinachoweza kuharibu ndoa ya baadaye kisiporekebishwa mapema. Kwa hiyo somo la leo zingatia kabisa. Ewe mzazi, una binti, una kijana wa kiume. Ewe mlezi, pia una binti, una kijana wa kiume. Wewe ambaye ni mchungaji, mama mchungaji, wazee wa kanisa, watumishi mbalimbali, mnayo kanisa linao vijana wa kiume na wa kike, na ninyi vijana wenyewe lazima tuweze kuzingatia somo hili. Tukilipata kwa uzuri, basi linaweza likaepusha migogoro tarajiwa, migogoro ya baadaye ya kwenye ndoa. Kwa hiyo naomba sasa tutakwenda kuangalia makosa matano ya kawaida katika uchumba yanayoweza kuharibu ndoa ya baadaye. Kosa la kwanza ni kosa la kuingia kwenye uchumba bila kusudi la kweli la ndoa. Kosa la kuingia kwenye uchumba bila kusudi la kweli la ndoa. Watu wengi huingia kwenye uchumba kwa matarajio, kwa upweke, kwa majaribio, kwa upweke na kwa presha ya marafiki au kwa kutaka tu kuwa na mtu wa karibu bila kusudi la kweli la kuijenga ndoa. Hii ni hatari mno. Mtu anaingia kwenye ndoa kwa sababu rafiki zake wote wameolewa, rafiki zake wote wameoa. Kwa hiyo anajisikia mpweke. Hata akialikwa kwenye sherehe, watu wanakuja na wenzi wao, yeye anakuwa amekaa peke yake kwenye meza, anaendelea tu kuchati, anaendelea kuzungusha peji ya ukurasa wa kijamii, na hata huko kwenye kurasa za kijamii pia anaona watu wako na wenzi wao, anajisikia upweke, anaona kwamba hapa bora niingie kwenye uchumba hivyo hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine anakuwa hajajiandaa kwa dhati kwamba anaenda kuingia kwenye ndoa. Kumbuka, uchumba una lengo moja tu, ni maandalio ya kuingia kwenye ndoa. Yaani uchumba lengo lake kubwa ni kujiandaa kuingia kwenye maisha ya ndoa. Kwa hiyo sasa unapoingia kwenye uchumba, ili uweze tu kuwa na mtu wa kumtumia meseji, uweze kuwa na mtu wa kuongea naye, alafu huna mpango kabisa wa kuoa, hiyo ni jambo hatari na hilo ni kosa. Na wewe mchumba lazima umchunguze mchumba wako kwamba huyu anajiandaa kuingia kwenye ndoa au anataka tu tuweze kuhusiana. Na hapa ndipo tunapokuja kupata kesi nyingi. Watumishi wa Mungu, unakuta uchumba umedumu una miaka 3, uchumba una miaka 4. Uchumba gani huo? Huo sio uchumba.
Hapo inaonekana kabisa kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa hana matarajio au hana kusudi la kweli la kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo lazima tujipate, lazima makosa kama haya tuyaepuke, tuyashughulikie kabisa kikamilifu. Asije mtu akawa anakuchezea chezea tu, anacheza tu na hisia zako, anacheza tu na uaminifu wako, alafu mwisho wa siku hana mpango na wewe. Anakuja anamchumbia mtu mwingine miezi mitatu mitano, ameoa, wewe hapo ulishakalishwa miaka mingi. Hilo ni la kuangalia sana, hilo ni kosa, linaitwa kosa la kuingia kwenye uchumba bila kusudi la kweli la ndoa. Hilo lazima tuliepuke. Na uchumba usipoanza kwa kusudi la kweli, baadaye huzaa kuchoshana, kubadilishana moyo na kuumiza hisia. Ni kuumizana hisia. Haya ni mambo ambayo yanaweza yakaleta uharibifu katika mahusiano. Kuchoshana. Yani hapa mnakaa mnamaliza unity. Mnaishi miaka mingi mpaka mwenzako anapita umri kabisa wa ile nuru ya usichana, anapita ile nuru ya ukijana, anaondoka, alafu wewe bado unasema mimi bado nakupenda, mimi bado bwana, mimi nasubiri, ngoja tu mambo yakae vizuri. Mambo yanakaaga vizuri namna gani? Kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo lazima kuwepo kusudi la maana kabisa la kuingia kwenye uchumba kwa ajili ya kwenda kwenye ndoa. Tuangalie kitabu cha Mithali 15 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, pasipo mashauri makusudi hubatilika, bali kwa wingi wa washauri huthibitika. Kwa hiyo sasa lazima mpokee ushauri. Huu ni ushauri wa muhimu sana. Tena nikemee kabisa hizo ndoa ambazo zimeshakaa miaka miwili mpaka sasa hivi mnaendelea mwaka wa tatu. Ninazikataa hizo ndoa kabisa. Ondokeni hapo, nendeni kwenye hatua ya ndoa ili muweze kuishi maisha yenu ya kifamilia, muanze kuwa na watoto wenu. Umri wa watoto kwenda chekechea, nyie bado mnachumbiana tu. Hiyo sio sawa, sio sawa kabisa. Kwa hiyo fanyeni maamuzi muweze kuelekea katika hatua inayofuata. Kwa hiyo pale penye ushauri, wingi wa washauri huthibitika, yani kusudi linathibitika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni kosa kuanza uchumba bila kupima kwa utulivu kama kweli huyo mtu anaweza kuwa mwenzi wa maisha. Lazima kupima, yani unapiga kipimo cha kabla. Unapoingia kwenye ndoa ni kama vile unataka tu kuthibitisha, lakini ulishamuona huyu mtu mwenendo wake, kwani mjui? Unamjua. Na haiwezekani mtu atoke sijui wapi huko aje tu akutangazie uchumba alafu huo sio uchumba. Lazima uchunguze kabla ya uchumba. Pale kwenye uchumba unathibitisha kile ambacho ulikuwa unakijua kwamba ni sahihi. Kama ukikikuta kiko sahihi, mambo yanaendelea. Kama hakipo sahihi, unaweza ukafanya marekebisho kabla ya kwenda mbele zaidi. Lakini mtu anapoingia kwenye uchumba bila kusudi la kuelekea agano, hujenga uhusiano usio na mwelekeo, na huo huwa mzigo ndani ya ndoa ya baadaye. Mtu anapoenda hana mpango wa kuoa, yani yeye ni mahusiano mahusiano tu, baby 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 baby. Nini mnachokifanya? Hiyo haifai kabisa. Lazima uwe na matarajio. Sasa hivi huu uchumba utakaa kwa muda fulani, miezi 6, mwaka mmoja, basi unakuwa umemaliza, unaingia moja kwa moja kwenye ndoa na mnaanza maisha ya pamoja. Kwa hiyo ni vizuri sana tukaweza kujua haya. Naomba tusome kitabu cha Amosi 3:3. Andiko hili tumelisoma mara nyingi. Linasema, je, wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Ni lazima muweze kuwa mmepatana. Ni lazima kwamba muweze kurekebisha tofauti zenu ziondoke. Kile ambacho ukioni kuwa ni kizuri kiseme mapema, ili muwe mmepatana. Hata mnaporuka kuingia kwenye ndoa, basi mmeingia kwenye ndoa kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo uchumba wa mchezo unaweza kuzaa ndoa ya majuto. Uchumba wa mchezo unaweza ukazaa ndoa ya majuto. Kwa hiyo usipuuze puuze, usicheze cheze tu, usikubali kuchezewa chezewa. Unaweza ukaja ukaambulia ndoa iliyojaa majuto na gharama nyingi za maumivu. Jambo la pili ama kosa la pili, kosa la kuficha ukweli muhimu na kuigiza tabia. Kosa la kuficha ukweli muhimu na kuigiza tabia. Hapa ndio pale mtu ambapo hawi halisi. Hawi halisi. Hata kiwango chake cha kula anavunga tu, nimeshiba, nimeshiba, na kumbe anaumwa njaa. Hapa anaishi maisha ya kuigiza kuonekana kama vile ni mtu safi, mtu yani yuko kinamna fulani, anajitafutia level ambayo anaitamani, lakini mwisho wa siku inakuja kuleta shida. Hili ni kosa. Uwe halisi na yule mchumba mwingine pia awe halisi. Mkiwa halisi wote, utajua kabisa huyu mtu yuko namna gani, huyu mtu anaonekanaje. Sio tabia za kuiga, maana kuna kitu kinaitwa camouflage. Mtu anajifanya kama kinyonga, na mtu anaweza akajifanya kinyonga hata kwa miaka mitatu minne, mwishoni anakuja kuonyesha tabia zake halisi, yuko kwenye ndoa, alafu anaanza kuleta maumivu. Kumbe ni vitu ambavyo mwenzi wake anavichukia kabisa, havipendi kabisa. Kuficha ukweli, kuficha ukweli. Mtu kabla hajaokoka yumkini alikuwa hata na mahusiano, na yale mahusiano alipata hata mtoto au watoto. Baadaye anakuja anajionyesha kama ni mtu mtakatifu sana, hajawahi kuwa na mahusiano, yani ndio wa kwanza huyo ndio anamuona. Mwishoni mnaingia kwenye ndoa, alafu unakuja kushangaa vijana wamekuja, maana sio watoto tena, ni vijana wanakuja hapa, hawa hapa. Huwezi kukataa mtoto wako, huwezi kukataa damu yako. Sasa ile inakuja kuleta tena maumivu makubwa sana kwenye ndoa. Kwa hiyo ni lazima kuacha kuficha ukweli muhimu na kuigiza tabia. Wachumba wengi hukosea kwa kuficha historia zao. Unaficha historia yako mbaya, hata kama ni mbaya namna gani, lazima mchumba aijue ili ajipime kama anamudu. Kama hamudu, basi ni bora utaratibu ukaishia pale. Lakini pia udhaifu wao, yumkini una udhaifu fulani, Una udhaifu fulani, tabia zao halisi au hali zao za maisha, kwa sababu wanataka waonekane bora kuliko walivyo. Hiyo ni mbaya, hiyo haifai, hilo ni jambo lisilopendeza kabisa na linaweza kuleta uharibifu na maumivu kwenye ndoa ya baadaye. Lakini ukweli ukifichwa katika uchumba, baadaye hujitokeza ndani ya ndoa kwa nguvu zaidi na kuharibu uaminifu. Kwa hiyo sasa kile kitu ambacho ulikificha wakati uko kwenye uchumba, siku ambacho kitakuja kujulikana kwenye ndoa, hiyo ndio utaonekana kabisa wewe sio mwaminifu. Hata kama ni maneno yoyote yale ambayo utakuwa unayazungumza ya ukweli, yataonekana haya sio ya kweli, kwa sababu umeshaharibu ule msingi wa uaminifu. Kwa hiyo kwenye uchumba ni mahali pa kuweka kila kitu bayana, ukweli wote, Pa kutokuigiza, uwe kwenye rangi zako, ili hata utakapoingia kwenye ndoa hauanzi kuishi tena kama mkimbizi. Maana unaweza kuiga mwishoni ukashindwa, baadaye ukaanza kuonyesha tabia zako, na unatakiwa uonyeshe tabia zako mapema. Naomba tuangalie katika kitabu cha waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ya 4 mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Kwa hiyo lazima uongo uvuliwe, ubaki ukweli, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake. Hilo ni jambo ambalo linahitajika kabisa, na huyo ndio jirani yako wa kwanza. Mwenzi wako ni jirani yako wa kwanza. Lazima useme ukweli, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Kwa hiyo sasa unapoanza kuficha, unapoanza kusema uongo, unapoanza kuigiza igiza vitabia ambavyo huna, kumbe ni uongo tu, unaonekana kama vile ni mtu mstaarabu, kumbe wewe sio mstaarabu. Hiyo inaleta shida, inaleta maumivu, inaleta sonona katika ndoa yenu. Kwa hiyo lazima kuwa mkweli ili mwenzako akujue kwa namna hiyo. Hata kama ni kurekebisha, basi virekebishwe, lakini sio kwa kuishi kwa maisha ya maigizo. Hilo halifai kabisa.
Wengine huigiza upole, Wengine huigiza utakatifu, huigiza nidhamu, yani anaigiza tu, yani hata kama ni huyo mchumba wake anambebea hata mkoba, anamfungulia mlango wa gari, kumbe hayuko hivyo, anaigiza tu ili aonekane kwamba ni mtu wa kujali. Mbaya kabisa, acha hiyo. Au uaminifu wakati wa uchumba, lakini ndani hawako hivyo. Kuigiza huweza kuvuta mtu kwenye ndoa, lakini haiwezi kuibeba ndoa kwa muda mrefu. Yaani inaweza kumvuta mtu kwenye ndoa akaingia akasema, nimepata mtu bwana, nimepata mtu mwaminifu bwana, nimepata mtu mzuri, yaani nimepata mtu mwenye maono makubwa. Lakini mkishaingia kwenye ndoa, hicho ni kibano ambacho hata mchungaji hata mmoja aliye wa kweli hawezi kuivunja hiyo ndoa, maana tayari mmeshaingia. Kwa hiyo usitengeneze maumivu ambayo wewe mwenyewe yatakuja kukuumiza, yatakuja kumuumiza na yule mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome kitabu cha Injili ya Yohana 3:20. Inasema ya kwamba maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Kumbe huyu mtu anayetenda mabaya akitokeza kwenye nuru anajidai kwamba anatenda mambo mazuri. Huyu mtu ni jambazi, anaiba usiku, asubuhi amevaa vizuri, anatembea kwa ustaarabu, anaongea vizuri, kumbe usiku ni mwizi. Huyu mtu hafai. Kwa hiyo lazima tuishi kwenye uhalisia wetu, tujue ya kwamba uchumba wa kweli haujengwi kwa sura ya nje, bali kwa ukweli wa ndani. Uchumba wa kweli haujengwi kwa sura ya nje, bali kwa ukweli wa ndani. Hiyo lazima itoke ndani yako. Kama inatoka nje yako, hiyo itakuja kukusumbua. Usitake kufurahisha tu yule mchumba wako, usitake tu kumfanya tu aingie kwenye 18 zako. Hapana, hakikisha ya kwamba anajua ule ukweli wa ndani, ili baadaye msije mkadhuriana, ili baadaye msije mkalumbana, msije mkatiana majeraha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jambo la tatu ama kosa la tatu, kosa la kuvuka mipaka ya kihisia na kimwili mapema. Kosa la kuvuka mipaka ya kihisia na kimwili mapema. Epuka hilo kosa, epuka hilo kosa. Nikubalie nijue kama unanipenda. Hayo ni maneno ya ulaghai na upotoshaji yasiyofaa. Njoo tu, mimi sitakufanya chochote, we njoo tu, njoo tu, we ni mchumba wangu, mimi na mpango na wewe, njoo tu chumbani kwangu, njoo geto. Hiyo ni mbaya. Epuka mipaka ya kihisia na kimwili mapema kabisa kabisa. Ukivuka hiyo mipaka, hiyo ni kwa hatari yako wewe mwenyewe. It's for your own risk. Hiyo ni mbaya na haifai. Wachumba wengi huingia kwenye utegemezi wa kihisia kupita kiasi mapema sana, kiasi kwamba hawawezi tena kufikiri kwa utulivu, kushauriwa au kupima uhusiano wao kwa hekima. Unaona hiyo? Yaani mtu anakuwa ameshajiingiza, amejiingiza moja kwa moja kiasi kwamba hata akiambiwa na mama yake, akiambiwa na baba yake haelewi. Ndio hapo maneno yanakuja kutoka maneno ya hovyo hovyo, mapenzi ni upofu, Nimekufa nimeoza, mambo ya ajabu kabisa. Mmeingiza hisia kuliko kuwa wa kweli na kutunza utakatifu na kumtukuza Mungu katika mahusiano yenu. Lakini pia hisia zisipowekwa kwenye mipaka huanza kutawala maamuzi, na baadaye ndoa hujengwa juu ya msukumo badala ya ukweli. Kwa hiyo ndoa lazima ijengwe kwenye ukweli, sio hisia. Sio unaangalia maumbile, unaangalia sura. Ni jambo ambalo ujue maumbile yanabadilika. Mtu anaweza akapata shida, lakini pia uzee unaweza kuingia, Hata sura ikaharibika, Hata ukomavu na uimara wa mtu ukashuka. Magonjwa, maradhi yapo. Sasa ukiangalia hayo, ukiangalia maumbo ya nje, ukiangalia masuala ya kihisia, mwisho wa siku mambo yatakavyobadilika, upendo unaisha. Agano linafutwa, Kusudi linakuwa alipo. Kwa hiyo ni lazima tuweze kuangalia kile kilicho cha kweli, kwamba hapa tunaungana na ni mapenzi ya Mungu sisi tuwe pamoja, tuweze kujenga familia, tuweze kuzaa, tukaijaze nchi.
Hayo ndio makusudi ya Mungu, na hivyo ndivyo tunavyotakiwa kuishi katika namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Mithali 4:23. Inasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Mithali 4:23. Kumbuka ya kwamba katika maisha yako ya uchumba lazima ulinde sana moyo wako. Usiingize taarifa zisizofaa. Usikubali hata huyo mchumba wako akujeruhi moyo, maana akishaingia akiujeruhi moyo wako unakuwa huna namna tena. Unakuwa huna jinsi tena. Kwa hiyo ni vizuri sana usiwe mtumwa kwa ajili ya kuendekeza masuala ya kihisia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kosa pia wachumba kuvuka mipaka ya kimwili kabla ya agano la ndoa. Kosa hili huharibu heshima, huondoa utulivu wa kupima uhusiano vizuri na hujenga msingi mbaya wa ndoa ya baadaye. Kwa hiyo sasa hapa ni mahali pa hatari sana. Naomba tusome Thesalonike wa kwanza 4:3 na 4. Maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati, kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Kwa hiyo sasa ni lazima kila mtu ajue namna ya kuweza mwili wake, kudhibiti hisia zake. Oh, sijalala leo, nilikuwa na kuwaza wewe. Dhibiti hisia zako. Lala usingizi, kula chakula. Kama unaona hisia zinaanza kukuvuruga, funga maombi ya siku 3 kavu au 7, na hapo hisia zote zinakaa chini, maana unaudhoofisha mwili ili roho yako iweze kuinuka. Maana hata kwenye masuala ya ndoa, kiroho chako kinahitajika sana ili uweze kuwa na msingi uliokuwa bora, na Mungu aendelee kukusemesha, aendelee kukwambia jinsi mnavyoenenda, na kama ni sawa aendelee kuwapa kibali, na kama sio sawa, Mungu atakupa alamu za mapema kabisa, atakwambia hapa ni hatari, utaenda kuteseka mwanangu, ili uweze kujihami mapema. Kwa hiyo usiendekeze masuala ya kihisia. Korinto wa kwanza 6:18 inasema, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Kwa hiyo ni lazima kuhakikisha ya kwamba unaikataa zinaa kwa nguvu zako zote, kwa nguvu zako zote, kama Yusufu alivyofanya. Kataa kabisa, kaa mbali na hiyo kitu, usijiendekeze, usimwangalie huyo mchumba wako kana kwamba leo hii mtaenda kuwa pamoja kitandani. Hapana, hiyo sio mambo ya kuendekeza. Kwa hiyo kile kinachovukwa kabla ya ndoa mara nyingi huja kuumiza ndani ya ndoa. Kile ambacho kinavukwa, yani ile mipaka inayovukwa ndani ya ndoa huwa inakuja kuleta maumivu katika ndoa. Kwa hiyo ni lazima sana kujidhibiti, tusifanye kosa hilo kabisa. Kosa la kuvuka mipaka ya kihisia na kimwili mapema, hilo ni kosa hatari. Jilinde, jiepushe, jiweke mbali kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Naam, jambo la nne ama kosa la nne, kosa la kupuuza tabia mbaya kwa kisingizio cha upendo. Kosa la kupuuza tabia mbaya kwa kisingizio cha upendo. Yaani unaona, ni kwa sababu tu ananipenda, ni kwa sababu tu ninampenda. Ho, usipuuze tabia mbaya. Tabia mbaya isemwe, ieleweke. Usianze kuifunika funika kwa sababu je, akija kuniacha jamani. Je, ukishaanza kuendekeza huo upumbavu, ndipo mahali ambapo utakwenda kuumizwa sana. Utakwenda kuumizwa mno, kwa sababu huwezi kurekebisha chochote. Kama huwezi kurekebisha kwenye uchumba, kwenye ndoa, utarekebisha nini sasa? Maana umefunikwa na upendo. Umeona kwamba kweli mapenzi ni upofu na umeamua kuwa kipofu. Sasa nenda ukatumbukie shimoni. Kwa hiyo lazima tabia mbaya isipuuzwe, ikemewe. Waambie na wazazi, waambie na wazee wa kanisa, mwambie baba mchungaji, mama mchungaji, waeleze, waambie hii tabia mimi sipendi, na kama inaweza kurekebishwa kwenye uchumba, basi hapo mnaweza mkasonga vizuri.
Maana kama mkiisha pitisha agano kwenye madhabahu ya Bwana, hiyo hata kama ikishindikana itakuwa ni kongwa lako wewe mwenyewe. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unapita na kitu chepesi kinachobebeka, na hata kikibadilika, lakini si katika muono wako. Si katika kile ambacho umekishuhudia kabisa, hiki hapa ni kibaya, lakini unakifunika funika kwa sababu eti kusema kwamba ninavyompenda siwezi kumwacha. Hapana, hapana. Upendo haufuniki upumbavu, haufuniki tabia mbaya. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba unakaa vizuri. Wachumba wengi huona wazi hasira, ukali, wivu, kiburi, ukosefu wa heshima au maneno ya kuumiza, lakini hujituliza kwa kusema atakaa sawa baadaye. Yaani hayo ni maneno ya kujifariji yasiyofaa kabisa. Mtu unamuona kabisa ana mahasira, anataka kukung'ata, anataka kukuwasha, wivu usiokuwa wa kawaida, kiburi. Alafu wewe unasema kwamba atakaa tu vizuri, atajirekebisha. Kemea haya mambo kabla kwenye uchumba, na ukiona kwamba yamegoma, achana na hiyo kitu. Mwambie Mungu, najua kuna mpango mzuri umeniandalia. Kwa hiyo lazima uweze kuzingatia haya. Kupuuzia tabia mbaya wakati wa uchumba ni kuialika iingie ndani ya ndoa bila kupingwa. Unaona hiyo? Unavyopuuzia puuzia tabia mbaya zisizofaa, ujue kwamba umefungua. Naomba tuangalie Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4 na wa 5. Korinto wa kwanza 13 mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema, upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu. Upendo haukosi kuwa na nini? Na adabu. Hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Kwa hiyo sasa ni lazima upendo ule uweze kupimwa kwenye hichi kipimo, kwamba ni mambo kabisa ambayo yanatakiwa awe na tabia njema, asikose adabu, alafu akasema anakupenda. No, huo sio upendo, ni upumbavu. Si upendo wa kweli kufumbia macho tabia, inaweza kuharibu maisha ya baadaye kabisa kabisa. Mtu anayeshindwa kudhibiti ulimi wake au hisia zake katika uchumba mara nyingi huwa mzigo mkubwa zaidi ndani ya ndoa. Yaani kama unashindwa kudhibiti ulimi wako, yale unayoyasema, unaropoka ropoka tu kila kitu, yani unakisema. Usione tu kitu lazima ukaanze kuhadisia mashoga manani manani, yani unakibebelea. Hiyo ni hatari. Kumbuka kwamba hata kwenye ndoa panahitajika siri. Kuna mambo ya ndani hutakiwi kuwaambia watu. Kuna mambo ya ndani hayo lazima ufunge mdomo. Sasa mtu ambaye anapayuka payuka hovyo hovyo si sawa. Naomba tusome Waefeso 4:29. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Kwa hiyo kumbe neno lililo ovu, yani hata kama ni la kweli, lakini lililo ovu, maana linaweza likaleta magomvi, linaweza likaleta mfarakano kwa jamii, kwa familia. Hilo lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, yani yule ambaye anakusikiliza limbariki. Tena tunaambiwa mahali pengine lijawe na munyu, yani liwe limejaa chumvi ya kunogesha, ya kufaa. Hata mtu anapoongea basi yule anayesikiliza anafurahi, anaona hii inamtukuza Mungu sana. Tena liwape neema wanaosikia, wale wanaolisikia waone burudani kabisa, waone utukufu wa Mungu jinsi ambavyo ulivyokuwa mkuu. Sio kitu kidogo here, kitu kidogo here, hapana. Lazima tusimame katika ustahivu. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza tukasema hivi, kupenda si kufumba macho, sio kufumbia macho, ni kuona kwa kweli na kuhukumu kwa hekima. Kupenda si kufumbia macho, yaani kila unachokiona wewe unakifumbia macho kwa sababu ni pendo, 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 umezimika, umeoza, umekufa. Ni kuona kwa kweli na kuhukumu kwa hekima. Lazima urekebishe mambo kabla hujaingia kwenye ndoa.
Kumbuka kwamba usipoyarekebisha kwenye uchumba, kwenye ndoa hayarekebishiki. Hayarekebishiki. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano na la mwisho ni kosa la kudharau maandalizi ya maisha halisi ya ndoa. Kosa hili ni kubwa. Kosa la kudharau maandalizi ya maisha halisi ya ndoa. Kama usipojiandaa vizuri, kama ukimwona mwenzi au mchumba hana mpango wowote, hana hata kijiko chakula wakati mmekaa hapo mezani, hata chombo cha plastiki hakuna. Huyo ni mzigo. Hiyo ni kosa kubwa kabisa. Mnaishi tu maisha, mnakula huko barabarani, semi kama yani nina hata jiko, nina hata kitanda, nina hata nini. Huyo mtu anafanya kosa kubwa sana. Ukimwona mtu ambaye hajali kabisa kesho, ni mtu hatari, ni mtu hatari. Kwa hiyo wachumba wengi huzungumzia sana hisia na ndoto, lakini hawazungumzi kwa kina kuhusu uwajibikaji. Unawajibika vipi? Kazi, matumizi ya fedha. Mwingine ni anafuja tu pesa, akipata pesa hata shilingi 100,000 anatumia kwa siku inaisha. 800,000 anatumia zinaisha. Ukija kumwambia umefanya nini cha maana, umenunua hata kiwanja, umenunua hata shamba, umenunua hata chombo chochote cha ndani, jamani, kabati hauna, hela zote zimeenda wapi? Matumizi ya pesa ni muhimu sana. Heshima, ana heshima. Huduma, ana huduma, anatumika wapi? Familia, anajali familia. Mtu asiyejali hata wa nyumbani kwao, huyu hafai. Na namna ya kubeba maisha kwa pamoja, anaweza kushirikishana kubeba maisha kwa pamoja, sio anamwachia tu mwenzake mzigo, anamwelemea. Unakuta mtu mwingine kweli ameajiriwa, yuko kazini, ni mwanaume huyu, amemuoa mwanamke, mwanamke haendi kazini na hata hizo kazi za hapo nyumbani hafanyi. Hebu imagine, hayo ni mateso. Na hapa ni lazima kuangalia hichi kitu kabla hujaingia kwenye ndoa. Unaona tu mtu anatengeneza kucha, anapaka tu rangi, anafuga na kucha, Yeye yupo tu amekaa, hana, anaburuza simu, akitoka simu anaingia kwenye TV, akitoka kwenye TV redio, yani yeye ni kukaa tu kuzunguka hapo kwenye sofa. Utaenda kazini baba wewe, utarudi utaanza kudeki, utapika chakula mwenzako ale, na asubuhi kabla hujaondoka lazima umwandalie chakula, na watoto nao wakija lazima uandae waende shule, ndo na wewe uende kazini. Sasa hapa ndo mahali pa kuangalia. Kosa la kudharau maandalizi ya maisha halisi ya ndoa. Lazima watu wawe halisi. Kuna mahali pa kuwajibika, kuna mahali pa kufanya usafi, kuna mahali pa kupika. Lazima ujue. Sio unakuja kwenye ndoa hata chapati ukiangalia haina mzunguko wa raundi nzuri. Imeenda kushoto kushoto. Hiyo ni nini? Lazima ujiandae mapema, uwajibike. Unapika chakula kinaiva. Hata wakwe zako wakija pale nyumbani wanaenjoy, wanasema tumepata mwali, tumepata mtu wa maana kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie Mithali 24:27. Tengeneza kazi yako nje, ukaitengeneze tayari kondeni, kisha ujenge nyumba yako. Kwa hiyo unafanya maandalizi wewe kijana. Jenga nyumba yako, andaa shamba lako, andaa biashara yako, kitu ambacho kitaendelea kuwapa maisha jinsi mnavyoendelea. Wewe binti, endelea kujifunza kupika, endelea kujifunza kufanya mambo yote, kufanya usafi, kufua nguo za kwako, za mchumba wako ambaye ndiye atakuwa mme wako. Weka mazingira vizuri, sio nafua nguo alafu hata kwenye kola ijang'aa. Hata kupasi unaunguza tu nguo, unaunguza tu nguo. Hiyo ni nini? Lazima ujue kuwajibika. Wengine hudharau utakatifu na heshima ya ndoa kabla hata hawajaingia ndani yake. Yaani ukimwona mtu kama huyu, hii ni kosa kubwa kabisa na ni lazima lirekebishwe. Kama halitaweza kurekebishika, achana na hicho kitu. Mtu asipojifunza kuiheshimu ndoa kabla ya kuoa au kuolewa, ni vigumu kuibeba kwa heshima baada ya kuingia ndani yake. Mtu anadharau, hafai. Alafu unasema kwamba akinioa atakuwa na heshima, nikimuoa atashika adabu. Hatashika hiyo adabu. Hiyo ni kujidanganya mchana kweupe. Kwa hiyo ni vizuri ukarekebisha mambo kabla hujaingia kwenye agano la kudumu la moja kwa moja. Waebrania 13 mstari wa 4. Waebrania 13 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Kwa hiyo hapa ndipo mahali pa kuweza kuweka msingi kabisa. Uchumba unaopuuza maandalizi ya maisha huzaa ndoa inayoshindwa kubeba maisha. Maisha ya utegemezi tu, ni kuombaomba. Naomba Bwana uniazime hela, nipeleke mtoto amechemka. Naomba Bwana, kwa sababu hamkujiandaa, hamkujiandaa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuwageukie wanatheolojia jinsi wanavyosema. Gary Thomas, yeye huyu ameandika kitabu kinaitwa Sacred Marriage, Sacred Marriage, yani ndoa takatifu. What if God designed marriage to make us holy more than to make us happy? Anasema katika quotation yake ya kwamba what if God designed marriage to make us holy more than to make us happy? Yaani kwamba itakuwaje kama Mungu aliumba ndoa ili itufanye watakatifu zaidi kuliko kutufanya wenye furaha? Maana yake ndio kusema ya kwamba wachumba wengi hukosea kwa kuingia kwenye ndoa wakifikiri zaidi furaha kuliko wajibu, ukuaji na utakatifu. Yaani mtu anataka akapate raha, akabembelezwe tu, akaenjoy tu, lakini hawazi kuhusu wajibu, ukuaji na utakatifu. Mtazamo wa juujuu kuhusu ndoa huwafanya watu wasijiandae kwa kazi ya kweli ya maisha ya pamoja. Nukuu hii inasaidia kufundisha kwamba ndoa si mahali pa kutimizwa kwa hisia pekee, bali pia ni shule ya tabia, uvumilivu na utakatifu. Ni shule ya tabia, uvumilivu na utakatifu. Kwenye ndoa ndipo utakapotengenezwa tabia yako, ndipo utakapofundishwa kuvumilia, ndipo utakapofundishwa utakatifu. Kwa hiyo makosa ya kawaida ya wachumba wengi hufanya si madogo kama yanavyoonekana mwanzoni. Yanapoachwa bila kushughulikiwa mapema, haya makosa huingia ndani ya ndoa kama mizizi ya migogoro, maumivu na kuvunjika kwa uaminifu. Kwa hiyo makosa hayo ni kuingia kwenye uchumba bila kusudi la kweli la ndoa, kuficha kweli muhimu na kuingiza tabia, lakini pia kuvuka mipaka ya kihisia na kimwili mapema, ama kupuuza tabia mbaya kwa kisingizio cha upendo, na mwisho ni kudharau maandalizi ya maisha halisi ya ndoa. Hekima ya kweli si kungoja matatizo yaonekane ndani ya ndoa, bali ni kuyatambua, kuyashughulikia mapema wakati wa uchumba. Kwa hiyo uchumba wa kweli haupaswi kujengwa juu ya mchezo, hisia pekee au sura ya nje. Unapaswa kujengwa juu ya ukweli, utakatifu na heshima na maandalizi ya maisha halisi. Wachumba wanaorekebisha makosa yao mapema hujenga msingi bora zaidi wa ndoa yenye afya. Ndugu yangu, ulikuwa nami Mchungaji Richard Mmasy wa kanisa la EAGT Ujinga hapa Singida. Kipindi kijacho tutakwenda kuangalia ama kujibu swali ambalo linasema, limeulizwa na wengi. Je, ni dalili zipi zinazoonyesha kwamba ndoa ya Mkristo inaanza kudhoofika kiroho, kihisia na kifamilia na inaweza kurekebishwaje mapema? Hili ndio swali ambalo tutaenda kuliangalia. Kumbuka kwamba hapa watu wameshaingia kwenye ndoa sasa. Sasa wanauliza ni dalili zipi zinazoonyesha kwamba ndoa ya Mkristo inaanza kudhoofika kiroho, kihisia na kifamilia na inaweza kurekebishwa namna gani mapema ili iweze kusonga mbele. Asante kwa ajili ya kunifuatilia. Niandikie swali lako, maoni juu ya kipindi hiki. Ulikuwa nami Mchungaji Richard Mmasy. Mungu akubariki.
TV,